Kwa kuja kwenye mkutano. Tuna muda gani? Tuna muda wa kutosha eh? Na sioni askari hapa, kwa hiyo tukienda mpaka saa 2 ni sawa. Sasa ndugu zangu, mikutano ya hadhara ni mahali vile vile pa kusomeshana, ni mahali vile vile pa kuelimishana, sawa sawa. Angalau katika siasa nazozijua mie, mikutano ya hadhara inatakiwa iwe darasa, sawa sawa, ili tunapoondoka kwenye mkutano tunaondoka tukiwa tumeokota maarifa. Tunaelewana? Nchi, kuna mahali pameandikwa kwenye Biblia, watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Kwa kukosa maarifa. Na sisi wa Tanzania tunahitaji kuwa na maarifa sana. Sasa nimekuja hapa ili tupeane maarifa kidogo, sawa sawa. Na nataka nianze na haya maneno ameyasema mstahiki meya na mbunge wetu. Neno la rais. Neno la rais. Neno la rais ni sheria. Mapolisi wa nchi hii na watu wa CCM, watu wote wa nchi hii wa CCM na serikali nzima wanafikiri hivi, na huwa wanasema kauli ya rais ni amri. Kauli ya rais sio amri. Mnanifahamu? Kauli ya rais sio amri na sio sheria. Mnanifahamu? Hicho alichokisema Mheshimiwa Boniface kwamba ni decree. Decree ni sheria zinazotungwa na wanajeshi walioingia madarakani kwa mtutu wa bunduki. Decree zinatungwa kwenye nchi zisizokuwa na mabunge. Karume alivyopindua serikali, tuliomsaidia kupindua serikali Zanzibar mwaka 64, wametunga decree mpaka mwaka 79 lilipoanzishwa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, kwa sababu waliingia madarakani kwa mtutu wa bunduki. Walikuwa decree ni nguvu, mabavu. Kwa rais wa nchi hii, nchi yenye bunge haitawaliwi kwa amri wala kwa decree. Na ukisikia mtu anasema kauli ya rais ni amri, ni mjinga asiyejua au anataka kuwatia ujinga msio. Mnanifahamu? Mnanifahamu? Aidha yeye ni mjinga hajui, au kama anajua anataka kuwatieni ujinga ili muamini kwamba kila neno la rais ni halali. Rais akikwambia kaue mama yako, unaenda kuua, sio? Au si mnasema ni decree? Eh? Kwa sio kila kinachotoka kwenye kinywa cha rais ni halali kwa mujibu wa sheria za nchi hii. Mara nyingine na mara nyingi yanatoa pumba tu. Uongo kwani? Au tunataka tutajiane mifano hapa? Sawa sawa. Wewe usije msikubali kudanganywa. Ukiambiwa na mtu rais amesema, mwambie kwa hiyo. Kwa hiyo si kila neno la rais ni neno halali au ni neno kwa mujibu wa sheria. Sawa sawa. La pili nitalisema kwa muda mfupi kidogo. Hili la Panya Road. Hili la Panya Road. Nani aliyesema kwamba ukiwa Panya Road au ukituhumiwa kuwa Panya Road adhabu yake ni kifo? Hiyo imeandikwa wapi kwenye sheria za nchi hii? Iko wapi kwenye sheria za nchi hii kwamba polisi wakikamata mtu anayemtuhumu kwa kuwa Panya Road wanatoa adhabu ya kifo? Imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi kwamba ukikamata jambazi umemkamata adhabu yake ni kifo? Imeandikwa wapi kwenye sheria za nchi hii? Lakini mauaji ya raia kwa madai, kwa tuhuma ambazo hazijathibitishwa, na tuhuma huwa zinathibitishwa mahakamani tu. Mauaji ya raia kwa tuhuma ambazo hazijathibitishwa mahali popote pale yamekuwa mengi sana katika nchi hii. Tulidhani Magufuli ameondoka na mauaji yake, kumbe bado yanaendelea, sio? Haya mambo yalikuwa ya Magufuli, au nakosea? Au umesahau maiti zilizokuwa zinaokotwa nani Coco Beach na kwenye mto Rufiji na mahali pengine katika nchi? Mto Ruvu walikuwa waliokota maiti wengi tu. Tulidhani huyu mama aliyepamba mabango nchi nzima, nani kama mama amekaa hivi, mara amekaa hivi, mara sijui nini. Tulidhani huyu mama, mabango mengine yanasema ana huruma, watoto wetu wanauawa, huyu mama ana huruma, ana huruma. Au nyie hamwangalia hayo mabango eh? Ana huruma, ana huruma na nyie. Sasa haya mauaji tunayopigia kelele, tuhuma Panya Road, tuhuma wageni, tuhuma majambazi, tuhuma wafugaji, mnanielewa? Nchi hii watu wameuawa kwa vituhuma vya bure, tuhuma wahujumu uchumi. Kuna mfanyabiashara hapa alikuwa na kiwanda cha madawa, anauza madawa serikalini, MSD, anaidai serikali mabilioni. Wanaona njia rahisi ya kuto kumlipa ni kumpoteza ili deni life. Wameenda wamemkamata mchana kweupe, amepotea. Kwa tunapofikiria kwamba haya mauaji ni ya Panya Road tu, ya majambazi tu, ya wafugaji wa Masai tu, ya watu wa Mbarali tu, kesho wanakuja kwa mwanao wanamchukua. Mnanielewa? Serikali na jeshi la polisi na usalama wa taifa na majeshi yetu hayana ruhusa kwa mujibu wa sheria za nchi hii, hayana ruhusa ya kuua mtu yeyote yule kwa kisingizio chochote kile, kwa kosa lolote lile, kama halijathibitishwa na mahakama. Kama halijathibitishwa na nini? Na mahakama. Miezi mitatu iliyopita kuna tume walianzisha inaitwa tume ya haki jinai nini nini nini, ile ya jaji mkuu wa zamani Mohamed Chande Othman na ma-IGP hawa kina Sirro hawa kina Ernest Mangu na wengine, Imesema vyombo vya ulinzi na usalama, jeshi la polisi vimekithiri kuua raia. Hata wino haujakauka tangu hiyo ripoti imezinduliwa, bado mnaniambia wanaua watu. Si ruhusa kuua. Na haya mauaji haya hayatakoma kwa kuyapigia kelele tu, yatakoma kwa kumalizana na CCM. Tusipomalizana nao yataendelea, na hakuna aliye salama. Mimi nikianza kuwaambieni mambo waliowafanyia wana CCM wenzao, wafanyabiashara wakubwa wa nchi hii, wengine viongozi wakubwa wa CCM, walikiona cha mtema kuni kwa Magufuli. Nyang'anywa pesa zao, nyang'anywa pesa kwa mabavu tu. Wengine wamewekwa ndani kimya kimya, na wengine wamepotezwa. Kwa tukiruhusu mauaji kwa sababu ni anayedaiwa ni Panya Road, kesho anakuja kwako au kwa jirani yako au kwa ndugu yako. Kwa tunachotakiwa kufanya ni kumwambia huyu anayejiita ana huruma na serikali yake, hatutaki serikali inayoua raia wasiokuwa na hatia, na hawana hatia kwa sababu inayosema mtu ana hatia ni mahakama tu, sio jeshi la polisi, sio usalama wa taifa, sio rais. Mnanielewa? Hilo la pili. La tatu, kila kitu inachofanya serikali, kila kitu anachofanya rais na watu wake na mawaziri, wakuu wa mikoa, wilaya na watendaji wa kata au nini, kila kitu inachokifanya serikali kinakuathiri wewe mwananchi, aidha moja kwa moja au kinakuathiri sio moja kwa moja. Kila mtu hapo ukimuuliza kama ana hela, wote mmepigika hapa. Mnanifahamu? Wote mmepigika, au sio? Ukirusha hela hapa kwenda kwa mama yako, baba yako, ndugu yako gani, ukirusha hela tu wanakukata, au sio? Tozo. Tozo, au sio? Ukinunua umeme unalipa tozo na unalipa na nani ya nyumba, kodi ya kiwanja, hata kama umepanga tu. Wanaolipa kodi za viwanja huwa wenye nyumba, sio wapangaji. Sasa wewe mpangaji unalipia umeme, unanunua luku, unakatwa 10,000 au kiasi chochote kile, unaambiwa hii ni kodi ya kiwanja. Imekuathiri moja kwa moja. Unakatwa kodi ya mapato, unakatwa ushuru. Ukiweka nyanya chini wanakuja wanachukua ushuru. Ukiuza karanga unao. Matendo ya serikali yanakuathiri moja kwa moja, moja kwa moja. Serikali ndio inayotia watu umaskini. Mnanielewa? Mpaji sio Mungu. Maana tunapenda kumsingizia Mungu. Wanaiba hela zenu, wanawekeni mzigo wa kodi, huna chochote, huna upati chochote. Halafu wanaziiba, wanatajirika, halafu wanaandika magari yao mpaji Mungu. Wanawaambieni msiulize tumepataje, nendeni mkaombe kanisani au msikitini, manake mpaji ni Mungu. Mungu gani anayeruhusu wizi?
Habari ya serikali, tunazungumza limnyama ambalo linakuumiza kila siku. Inawezekanaje mnalalamika leo Mabibo haina maji? Hii nchi ina mafuriko kila mahali, inawezekanaje kusio na maji ya kunywa hapa? Inawezekanaje? Manake ni kwamba wameshindwa kazi. Maji hamna sio kwa sababu hakuna miundombinu, hapana, hawapeleki hela kwa ajili ya maji yenu kwa sababu ndizo wanazozitajirikia wao. Mara ngapi wamezungumza juu ya miradi ya maji ya Dar es Salaam? Mara ngapi? Tangu kabla sijaenda bungeni 2010, mradi mkubwa wa maji, tunatatua tatizo la maji Dar es Salaam. Sasa kwenye mafuriko haya mnalalamika ni hakuna maji. Kuna mahali nafikiri kwenye Biblia, ila mimi naifahamu kwa sababu aliimba Bob Marley. Alisema hivi, in the abundance of water the fool is thirsty. Kwenye wingi wa maji ni mjinga tu ndio anakuwa na kiu. Sasa iko kwenye maandiko matakatifu, najua msiniulize ni wapi, lakini naijua kwa sababu aliandika Bob, aliimba Bob Marley. Kwenye wingi wa maji ni mjinga tu anakuwa na kiu. Kwenye wingi wa maji wa nchi hii ni serikali ya wajinga tu inayoshindwa kutatua tatizo la maji. Mimi nilikuwa Namibia wiki mbili zilizopita. Namibia ni kame kuliko Dodoma na Singida kwetu. Ni kame kuliko Dodoma na Singida kwetu Namibia. Hakuna shida ya maji Namibia. Maji hayakatiki Namibia. Kwa sababu wana serikali yenye akili. In the abundance of water the fool is thirsty. Kwenye wingi wa maji ni mjinga anakuwa na kiu. Hatuna umeme, au sio? Nimeshangaa leo ni siku ya tatu nyumbani kwangu umeme haujakatika. Nimeshangaa. Yaani siku tatu zimepita umeme haujakatika. Mimi nimeona ajabu. Nimekaa Ubelgiji miaka 5. Sijawahi kuona hata siku moja umeme umekatika. Hata siku moja. Ikitokea umeme umekatika siku moja, serikali haipo. Lakini sisi umeme ukiwepo siku tatu tunashangaa. Serikali hii ya huyu mama na aliyemtangulia huyo anaitwa mwenda zake, wametuingiza kwenye deni. Wanasema wanataka kumaliza tatizo la umeme. Wametuingiza kwenye deni la zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 12. Bilioni 12 ni karibu shilingi trilioni 30. Wametuingiza kwenye deni la zaidi ya trilioni 30 shilingi. Wanasema wanajenga bwawa la umeme la kutumalizia shida ya umeme. Shida ya umeme imeisha. Mwaka fulani mnakumbuka, nyie si watu wa Ubungo, mnakumbuka habari ile ya Ubungo pale Symbion. Symbion wamelipwa, walikuwa wametushtaki, wanadai dola za Marekani milioni 566. Kwa umeme upi? Kwa umeme upi? Ile apitia ile Tegeta kule kwangu 200 na kitu, na nyingine tumepigwa juzi juzi hapa tena dola milioni 148. Hizo 200 na ngapi ni zile za Kikwete za Tegeta Escrow walizoiba zile. Katika mazingira hayo umeme utapatikana? Kama kila anayekuja anakuja kuiba, umeme utakuja Mabibo? Maji yatakuja hapa? Kutakuwa na mahospitali na dawa hospitalini? Tendo la serikali, matendo ya watawala wetu yanatuathiri moja kwa moja. Yanakuathiri ukiwa mzee, yanakuathiri ukiwa mtoto mchanga, yanakuathiri ukiwa kijana, ukiwa mama, ukiwa baba. Yanaathari kwa kila mtu. Hilo deni la umeme mnajua mtakavyolilipa? Tozo, tozo, mafuta bei juu, kwa sababu inabidi waongeze kodi kwenye mafuta wapate hela ya kulipia hayo madeni. Kwa tozo kila mahali, kodi juu, nauli juu, bei ya chakula juu, mnalipa madeni ya serikali yenu. Sasa tuzungumzi trilioni 30 za hilo bwawa ambalo haijulikani litakamilika lini. Walituambia mwaka 2020 umepita. Wakatuambia 2021 umepita. Sasa hivi sijui wanasema lini. Uongo mtupu. Kwa sababu tunatawaliwa na watu ambao hawana maarifa yoyote. Na sisi raia tunashindwa, hatuna maarifa ya kuangamua. Au tukiangamua tunalegalega, tunafikiri kuna mtu atakuja kutuondolea hiyo kadhia, sio kazi yetu. Tutalipa madeni wanayoingia wao, tutayalipa kwa maisha magumu ya kwetu. Jana sidhani kama mmefuatilia ndugu zangu, mimi nafuatilia hivi vitu. Jana waziri wa ujenzi na uchukuzi, yule aliyefanya ile biashara ya bandari zetu Mbarawa, aliyeambiwa na mama kagawe kawape wale ndugu zetu wa Dubai bandari zetu, au hamjui? Ehe. Sasa jana Profesa Mbarawa amesema hivi, alikuwa anazungumzia hii reli inayojengwa hii, na hii reli inajengwa kwa mkopo wa matrilioni mengine mengi. Amesema hivi, tukiikamilisha tutaibinafsisha. Tutaifanya nini? Inajengwa kwa fedha za umma, inajengwa kwa kodi zako wewe, inajengwa kwa mikopo ambayo wewe na wajukuu zako mtailipa. Ikisha kamilika, wanaigawa kwa watu binafsi. Unafikiri wanaigawa kwa watu gani binafsi kama sio kwa marafiki zao? Amesema jana, iko kwenye mtandao mkaangalie. Tutaibinafsisha. Mtakaolipia gharama za hiyo reli za ujenzi wake ni nyie. Watakaofaidika na hiyo reli ni watakaoiuziwa, watakaoigawiwa kwenye ubinafsishaji. Hizi bandari alizogawa huyu mama kwa Waarabu, kwa hao ndugu zake, hao sio ndugu zetu, ndugu zake wale Waarabu waliowagawia bandari zetu, zile bandari tumezikopea pesa kwenye Benki ya Dunia dola milioni 700 kupanua bandari ya Dar es Salaam, kuongeza kina. Imekamilika, umefika wakati wa kuvuna, wamepewa wale ndugu zake huyu mama.
Wanaolipa hilo deni ni nani? Ni nyie wananchi. Nyie ndio mnaolipia hilo deni. Mtaongezewa kodi, mtaongezewa tozo, mtaongezewa nauli, mtaondolewa vyovyote vile ambavyo ni nafuu nafuu vitapanda bei, ili wapate pesa ya kulipa madeni haya. Na hii itaendelea mpaka tutakapomalizana na CCM. Tusipomalizana nao, imekula kwetu, imekula kwa watoto wetu, na imekula kwa wajukuu zetu. Mnanipata watu wa Mabibo? Kwa hiyo tusiwe tunapuuzia masuala yanayofanywa na serikali kwa sababu yanatuathiri moja kwa moja. Tusikubali kuwa wajinga. Ili tujikomboe, tunahitaji kwanza kuwa na maarifa, kujua kwa nini mambo yameharibika, ameharibu nani, tunamshughulikiaje, tunayarekebisha namna gani. Tunahitaji kuwa na maarifa. Tusipokuwa na maarifa tutaangamia, kwa sababu maandiko yamesema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mnanifahamu? Kila mmoja wetu ajitahidi kuwa na maarifa. Usikubali kuambiwa hivi, wanatuambia ambia, wewe jifanye mjinga mambo yako yaende. Kujifanya mjinga ni kitu kibaya. Yaani wewe unafanyaje mjinga? Tusiwe tunakubali hivi vijineno neno hivi vya kutufanya sisi hatuna maana. Sawa sawa. Nataka nizungumzie masuala mengine, masuala ya uchaguzi. Na nazungumza hili kwa sababu linanitatiza mie. Linanitatiza mie. Tumeacha kuzungumza sisi viongozi, tumeacha kuzungumza habari ya katiba mpya. Tumeacha kuzungumza habari za mfumo mpya wa uchaguzi. Badala yake tunazungumza tujiandae na chaguzi zinazokuja. Tunazungumza tujiandae na chaguzi zinazokuja. Tumeshasahau. Tumeshasahau. Unasikia Mheshimiwa Meya? Badala ya kuzungumza katiba mpya, badala ya kuzungumza mfumo mpya wa uchaguzi, tunazungumza tujiandae na chaguzi zinazokuja. Mwaka ujao kuna uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji. Kwa sababu tumeacha kuzungumza mfumo mpya wa uchaguzi, tunaenda kwenye huo uchaguzi wa mwaka ujao tukiwa na sheria ile ile ya mwaka 82. Ile sheria inayotumika kwenye uchaguzi wa mitaa na vijiji ni ya mwaka 82 wakati wa chama kimoja. Sheria iliyotungwa kwa ajili ya chama kimoja ndio ambayo imetumika kwenye chaguzi za vyama vingi. Ilipotumika mwaka 2019, wagombea wa vyama vya upinzani nchi nzima walienguliwa. Walienguliwa na wasimamizi wa uchaguzi Walioteuliwa kwa mujibu wa sheria ile. Sasa naombeni tutafakari. Kama walituengua 2019 kwa sababu sheria ilikuwa inasema ukiengua wagombea wote ukabaki peke yako unahesabika umeshinda. Unafikiri watafanya nini mwaka ujao kama sheria ni ile ile na wasimamizi wake ni wale wale na serikali ni ile ile na jeshi la polisi ni lile lile na CCM ni ile ile? Mnategemea kitu gani kitaenda kufanyika? Au tupige magoti tumuombe Mungu hawa CCM wabadilike? Mnafikiri kinaenda kutokea kitu gani? Kwa huu kimya huu kimya wetu juu ya katiba mpya na juu ya mfumo huru wa uchaguzi unaenda kutuangamiza. Tunajipeleka machinjioni. Tunajipeleka machinjioni. Tunaanza kuona aibu kusema people's power. People's power kwenye nchi zingine, manake wakituleteza kuleta tunakinukisha hapa kaliki. Ndio maana ya people's power. Sisi tunaanza kuzungumza, tunaogopa, tumeingia hofu, tumeingia hofu. Lugha ya katiba mpya inaanza kupotea. Tujiandae kwa uchaguzi ujao. Kwa sheria ipi? Kwa wasimamizi gani? Kwa utaratibu gani? Kama ni utaratibu ule ule uliotuengua nchi nzima mwaka 2019, mnategemea nini tukienda hivi hivi? Wapo wanaosema twende tu liwalo na liwe. Liwalo na liwe manake twende kichwa kichwa. Twende kichwa, twende kichwa kichwa. Tutachinjwa tutakavyoangukia. Niwe mnasema hivi. Kwa huu ukimya wa katiba mpya unanitatiza mimi mwananchi wa Mabibo. Na nafikiri mnahitaji na nyie kutatizwa. Kwa sababu tukiendelea nao tunaenda kuchinjwa tena. Na mimi sina mpango wa kwenda kuchinjwa tena. Kwa nitawaambieni msinisikilize. Nitawaambieni na sitachoka kuwaambia kwamba kichwa kichwa inakula kwetu. Tufanyeje? Tuna bado mwaka mzima. Tukikinukisha sawa sawa tutapata watatuita, tutafanya utaratibu mpya. Lakini tunahitaji kukinukisha. Kama hamtaki, hamko tayari, mmeshaingiwa hofu, mmepitishiwa faranga, twendeni. Twendeni. Mnanifahamu? Mimi sisemi tususie. Na sasa tukishe. Hamtaki msilalamike. Hamtaki msifanye nini? Msilalamike. Tuna uchaguzi mkuu 2025. Sawa sawa. Na mwezi uliopita hawa CCM hawa wamepeleka miswada miwili ya sheria bungeni.
Mswada wa kwanza unapendekeza kutengeneza sheria mpya ya uchaguzi. Sheria yetu ya uchaguzi ambayo inasimamia uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, ya madiwani ilitungwa mwaka 79 wakati wa chama kimoja. Ya wabunge na rais ilitungwa mwaka 85 wakati wa chama kimoja. Sasa wanasema hizo sheria mbili ziunganishwe, itungwe sheria moja itakayosimamia chaguzi zote tatu, rais, wabunge na madiwani. Mimi nimeuangalia huo mswada. Iko hivi, kitu pekee ambacho kimebadilika, kitu pekee ambacho ni tofauti na sheria ambayo imetumika kutuumiza miaka yote hii ni kimoja tu. Na hicho kitu ni kwamba wakisha waengueni, wakisha tuengua, wakabaki peke yao, hawatahesabika wameshinda, bali watapigiwa kura ya ndio au hapana. Mnanielewa ndugu zangu wa Mabibo? Yaani mgombea udiwani hapa ataenguliwa, mbunge ataenguliwa, na wataengua na wengine wote watabaki CCM. Halafu mnaambiwa hivi, hawa waliobaki CCM kapige kura ya ndio au hapana. Ukienda kupiga kura ndio au hapana, nani anayehesabu hiyo kura? Ni nani? Wao wenyewe. Kwa hiyo hiyo sheria ina msaada gani kwetu tutakaoenguliwa? Ina manufaa gani kwetu tutakaoenguliwa? Ina manufaa gani kwenu wananchi mtakayeletewa mgombea mmoja? Uchaguzi maana yake unalinganisha kitu zaidi ya kimoja. Hakuna uchaguzi kama unaletewa kitu kimoja. Hicho ni kulazimishwa. Kwa mswada unaoitwa mswada sheria mpya, ukweli wa Mungu ni kwamba sio sheria mpya hata kidogo. Ni sheria ile ile ya zamani. Wamepamba pamba hivi ili wajinga wasielewe, wafikirie tunaletewa kitu kipya. Mimi sitaki muwe wajinga. Nataka muwe na nini? Na maarifa. Nilisema tuwe na maarifa. Kwa huu mswada ulioko bungeni ni mambo yale yale ya CCM, na hatuna budi kuupinga kwa nguvu zote. Hatuna mtu yeyote wa kuusemea bungeni, tukinukishe mtaani. Kama hatuwezi kukinukisha, viongozi wetu wameingia hofu, tumekwisha. Kama mnaogopa nyie viongozi nyie, kama mnaogopa, hawa wananchi hawatatuelewa. Hawatatuelewa. Kwa hiyo tuache huu kimya wa kuzungumza mambo ya msingi. Tuzungumze mambo ya msingi. Tutoe uongozi, tuongoze wananchi. Watu hawatakuwa na imani na sisi kama tunaogopa kuzungumza ukweli chungu. Watu hawatatuamini kama tunawadanganya danganya na maneno matamu matamu kama ya CCM. Mswada wa pili ambao umepelekwa bungeni wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Mnafahamu tume hii ni tume ya CCM miaka yote. Makamishna wake wanateuliwa na mwenyekiti wa CCM wote.
Mwenyekiti, makamu na wajumbe wengine watano wote wanateuliwa na mwenyekiti wa CCM, rais. Nchi hii rais hajai kuacha kuwa mwenyekiti wa CCM. Kwa CCM ndio inayoamua msimamizi wa uchaguzi, tume, mkurugenzi wa uchaguzi, mtendaji mkuu wa tume ni mteule wa mwenyekiti wa CCM. Wanaosimamia uchaguzi majimboni, hao wakurugenzi wa halmashauri ya jiji, ya manispaa, kitu gani, wote wanateuliwa na mwenyekiti wa CCM, kwa sababu rais wa nchi hii, mwenyekiti wa CCM, anateua wakurugenzi wa halmashauri za serikali za mitaa wanaokuja kusimamia kwenye vituo. Hawa watumishi wa umma hawa, manesi, waganga, sijui kitu gani, walimu, watumishi wa serikali. Na katiba yetu inasema hata hawa watumishi wa serikali ni watu wa rais vile vile, wanafanya kazi kwa niaba yake. Kwa hiyo mfumo wetu wa uchaguzi huu ambao ulianzishwa mwaka 85 ni mfumo wa CCM wenye lengo la kuiweka madarakani CCM. Na ndio maana wanatuengua, na ndio maana hawatutangazi, ndio maana wanaiba kura, wanabadilisha matokeo, na ndio maana hatuna matokeo ya rais mpaka leo. Ni watu wa Mabibo pengine hamfahamu, waambieni kura za Ubungo mlizompigia huyu mama na yule jamaa yake huwezi ukaziona, hazipo kwa sababu hazijatangazwa. Za nchi nzima hazijatangazwa. Kwa wanasema tulishinda uchaguzi, hawakushinda uchaguzi, walitangazwa na tume yao. Kutangazwa walitangazwa, hawakushinda uchaguzi. Hakuna ushahidi wa kushinda uchaguzi. Mnanifahamu? Na sheria inasema, na yasema haya kwa sababu najua sheria, kwa sababu mimi mjuaji. Nimesema mimi sitaki kuitwa jifanye mjinga. Mnanifahamu? Sheria inasema baada ya uchaguzi mkuu, tume inatakiwa itangaze matokeo ya uchaguzi mkuu jimbo kwa jimbo nchi nzima. Wametangaza ya madiwani pamoja na uchafu wote, lakini yapo. Wametangaza ya wabunge pamoja na wizi wote, lakini yapo, yametangazwa. Ya urais tunaelekea mwaka wa 4, wameshindwa kuyatangaza. Jimbo kwa jimbo hayapo. Na sheria inasema tume iharibu makaratasi yaliyotumika kwenye uchaguzi baada ya miezi 6. Kwa hata kaa tujue kura za urais 2020 zilikuwaje, wameshayaharibu. Sasa tume inayofanya hivyo ni hii ambayo sasa mswada umepelekwa bungeni wa kubadilisha, kutunga sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sasa niwaambieni, ule mswada wamechukua vifungu vyote vinavyohusu tume ya uchaguzi vilivyoko kwenye katiba, wameviweka kwenye sheria ya uchaguzi. Kwa maneno, sehemu kubwa ya maneno yaliyopo kwenye huo mswada wa sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi wameyatoa kwenye katiba. Rais atateua wajumbe wa tume. Rais atateua mkurugenzi wa uchaguzi. Rais atateua wasimamizi wa uchaguzi, wakurugenzi. Na wengine wote wanaohusika na uchaguzi watakuwa watumishi wa umma ambao wako chini ya rais. Kitu pekee, Mheshimiwa Spika, kitu pekee ambacho kimebadilika Wanasema hivi, kutakuwa na kitu kinaitwa kamati ya usaili. Usaili, mnafahamu usaili? Interview, kamati ya kuhoji wanaotaka kuwa wajumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo kama Bwana Lissu unataka kuwa mjumbe wa tume, naandika maombi yanaenda kwenye kamati ya nini? Ya usaili. Hiyo kamati ya usaili inaangalia maombi yangu na nini na nini na ya kwako na ya yule na ya yule na ya yule. Inatengeneza orodha ambayo yenyewe inafikiria wanafaa kuwa wajumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Inampelekea rais. Tume ina watu 7. Sheria hii inasema rais anapelekewa majina 11, halafu atateua watu 7 kati ya hao 11. Sasa kwa hiyo anayeamua bado ni nani? Anayeamua nani awe kwenye tume bado ni mwenyekiti wa CCM. Hii kamati ya usaili ni kina nani? Mswada unasema hivi, mwenyekiti wake ni Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano, Profesa Ibrahim Juma. Profesa Ibrahim Juma ameteuliwa na nani pale? Muda wake ulishapita, hana sifa ya kuwa jaji mkuu. Mama amesema endelea. Ndio mwenyekiti wa hiyo kamati ya nini? Ya usaili. Makamu wake jaji mkuu wa Zanzibar. Jaji mkuu wa Zanzibar anateuliwa na nani? Na rais wa Zanzibar. Mnanifahamu? Ina wajumbe wengine wawili, mwenyekiti na makamu wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Wateule wa nani? Wateule wa rais. Na mjumbe wa tano, mswada unasema mtu mwingine yeyote atakayeteuliwa na rais kwa kufuata misingi ya jinsia. Mnanipata? Kwa hiyo hiyo kamati ya usaili inayomwandalia rais mapendekezo ni kamati ya rais mwenyewe. Unafikiri hawa ma CCM hawa na makanzu yao ya kijaji, unafikiri watampelekea rais majina ya aina gani? Unafikiri watampelekea? Au nikisema na makanzu yao mnafikiri nadanganya? Mnakumbuka kulikuwa na jaji mkuu anaitwa Agostino Ramadhani? Siku amestaafu tu, mwaka uliofuata anagombea urais, anataka kugombea urais kwa CCM. Au mmesahau? Basi CCM watupu. Kwa hiyo kwenye hii sheria ya tume kuna chochote hapo? Kuna chochote hapo? Kwa nini hatuzungumzi? Hakuna. Na hakuna kweli. Kwa nini tuko kimya? Kwa nini tunapotezea potezea? Hii sauti ya Chadema imeenda wapi? Imeenda wapi? Narudia tena. Kwenye uchaguzi mkuu bado tuna takriban miaka miwili. Tukikinukisha tutapata tume huru ya uchaguzi. Tutaipata tukikinukisha. Tukipiga magoti tukaomba hatutaipata ng'o. Mungu huwa anasaidia na wale wanaopambana. Nyie mnaogopa, mmeanza kuogopa kuitwa wahaini, mnaogopa kuitwa magaidi, mnaogopa kuitwa wachochezi. Halafu mnategemea huyu mama, nani kama mama amekaa hivi? Mnategemea itakula? Sasa naambiwa muda unakwenda. Nataka nimalizie.
Nataka nimalizie kwa maneno haya, ndugu zangu wa Mabibo. Haya yote haya nayoyazungumza yanamhusu kila mmoja wetu, kwa sababu tume ikiwa mbaya ya uchaguzi inatupatia wabunge wa aina ya yule profesa wa Magufuli yule Kitila Mkumbo, wa kuwekwa, wamewekwa na Magufuli. Wakiwekwa, mkipata wabunge wa kuwekwa, mkikosa maji hamna wa kuwateteeni. Watoto wenu wakiuawa kwa sababu ya visingizio vya panyarodi hamna wa kuwateteeni. Mkizidishiwa makodi na tozo na ushuru na kila kitu, hakuna wa kuwateteeni. Mali zenu zikinyang'anywa, watu wanafukuzwa mabondeni huku kila mahali, hamna wa kuwateteeni, kwa sababu tume iliyosimamia uchaguzi wa viongozi wenu haikuwa tume huru, haikuwa tume sawasawa. Kwa masuala haya yanayozungumza yanakuhusu wewe wa hapa, unayeuza nyanya, unayeuza korosho, unayeuza karanga, unayeuza ndizi, unayeuza mtumba, yanakuhusu. Tunaelewana? Na kama yanakuhusu, hatuna budi kuyatilia maanani. Tumekuwa wapole sana, na kondoo huwa wapole sana. Ndio maana huo mnyama, mwe kusikia mbuzi anatolewa kafara? Mnyama wa kafara ni nani? Kondoo. Kwa sababu kondoo ni mpole, linapelekwa machinjioni kimya. Mbuzi anapiga kelele. Sasa tumekuwa wapole sana, tumekuwa wapole sana, na huu upole wetu huu utatupeleka machinjioni. Utatupeleka wapi? Machinjioni. Tusikubali kuwa wapole. Tusikubali kuambiwa huyu mama ana huruma. Hana. Angekuwa ana huruma asingekuwa anatapanya mali zetu kwa ndugu zake kama ambavyo amekuwa anafanya. Angekuwa na huruma asingekuwa anafukuza Wamasai zaidi ya 100,000 kwenye nchi yao ya miaka yote ya karne zote. Asingekuwa anafukuza watu huko Mabwepande, huko nani, maeneo ya Wazo huko. Watu kwa maelfu wanafukuzwa kwenye maeneo yao. Ili kina mwenyekiti wa CCM wa mkoa, mwenyekiti wa CCM wa mkoa anaitwa nani yule jamaa tulikuwa naye bungeni? Abbas Mtemvu, wapate viwanja vya kuuza maeneo hayo. Wanadai vilikuwa vya DDC. DDC ilishakufa tangu mwaka 74. Maelfu ya watu wanaambiwa waondoke kwenye maeneo ya DDC ambayo ilikufa miaka 50 iliyopita. Mbarali watu kwa maelfu wanafukuzwa. Mimi nimetembea nchi hii ndugu zangu, kila mahali ni kilio cha wananchi kunyang'anywa maeneo yao na serikali ya huyu mama ambaye anaweka mabango anasema nani kama mama mwenye huruma, huyu ambaye mapolisi wake si wao wanamuita amiri jeshi mkuu, amiri jeshi mkuu ambaye polisi wake wanaua watoto wenu, wanaoita panyarodi. Kwa haya maswala tuyatilie mkazo, tujiandae kwa mapambano, tujiandae kukinukisha. Kama hatuko tayari, tujiandae kupelekwa machinjioni kama makondoo. Sawa sawa, mmenipata? Ni aidha tunajiandaa kukinukisha au tunajiandaa kupelekwa machinjioni.
Sasa mimi nimemaliza. Nimemaliza ndio. Nisije mapolisi wakakinukisha hapa. Alafu wote mkanikimbia. Manake nyie. Kwa hiyo nawashukuruni. Nawashukuruni Mabibo na nyie viongozi wa Ubungo, viongozi wa Dar es Salaam. Kama niko mjini, niandalieni mkutano mahali popote. Haya mambo lazima tuyazungumze. Hii Dar es Salaam lazima tuhakikishe hapakaliki hapa. Tukikinukisha Dar es Salaam hawatapata pa kukaa. Sawa sawa? Sawa sawa. Nawashukuruni sana na Mungu awabariki. Tutakutana siku nyingine. Peoples! Peoples! Asanteni sana, asante Mabibo na Mungu awabariki. Nimemaliza kaka.
Ongeza makofi mengi mengi. Mabibo Peoples. Tulianza na Mungu, basi naomba tumalize na Mungu, ni kawaida yetu sisi Chadema. Niwashukuru sana wananchi na wakazi wa Mabibo, wananchi wote wa jimbo hili la Ubungo.